Tunaamini kwamba alitoka katika utafutaji. Kwa hiyo kukabidhiwa jahazi kama kocha msaidizi, kwangu mimi niwape kongole sana viongozi wa Simba. Unapokuwa na Suleiman Matola kwenye benchi kuna faida mbili. Kwanza, unakuwa na mwalimu ambaye anafahamu vizuri ligi ya Tanzania kwa maana NBC. Lakini pili, unakuwa na mwalimu ambaye anajua asili halisi ya Simba. Kwa hiyo kurudishwa kwangu Matola, taendelea kumuunga mkono kapteni wangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Simba ikifungwa katika watu wanaumia, Suleiman Matola naye anaumia. Naamini kurejea kwake atapambana kuhakikisha maumivu waliopata watu wa Simba hawayapati tena.
Lakini baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wengi wanaona ni vyema angerejeshwa Juma Ramadhani Mgunda kuliko Suleiman Matola. Unadhani uongozi umefikiria nini kurudisha Matola na sio Mgunda?
Juma Mgunda ni mwalimu mzuri, mwalimu ambaye ameshafundisha Simba. Suleiman Matola ni mwalimu mzuri, mwalimu ambaye tayari ameshafundisha nini? Simba. Kwa hiyo viongozi wana maamuzi katika hicho kuamua. Kwa hiyo kama ungemrudisha Mgunda, kazi yetu sisi mashabiki ni kusapoti. Lakini kwa sababu wao wamemrudisha Suleiman Matola Veroni, kikubwa tutaendelea kumsapoti. Mgunda ni Simba na muda wote kiwadiwa kurudi Simba atafanyaje? Atarudi. Lakini wakati huu Suleiman Matola Veroni naamini ndio kocha mkuu wa Simba, kocha msaidizi wa Simba Sports.
Na taarifa sasa za kuelekea kocha mpya, anazungumzwa Siveni, wanazungumzwa wengi. Wewe kwa upande wako unatamani Simba wamlete mwalimu wa aina gani? Lakini pia kama Sven anarudi, unaona ni maamuzi sahihi?
Nimesema mwanzo, wenye haki kwenye madaraka waliopewa ni uongozi wa Simba. Wao ndio wataona kocha gani sahihi wa kurudi. Sivan almaarufu Kishingo akirejea Simba itakuwa jambo la busara. Kwangu mimi niseme leo, niwaambie waandishi wa habari na watu wanisikie. Mungu baada ya kuleta duniani kujua kuna timu inaitwa Simba Sports, kazi yangu kubwa ni kuisupport katika kile ambacho nilichokifanya, iwe usiku iwe mchana. Ingetokea bahati mbaya leo au bahati nzuri, mwandishi wewe ndio ungeambiwa kocha wa Simba, basi kazi yangu mimi kama mshabiki wa Simba ni kukusupport, kwa sababu waliokwenda kuamua ndio watu ambao tuliwapa madaraka na mamlaka ambayo tunawaamini. Kwa hiyo wao wakiamua kumrudisha Steven itakuwa jambo la heri, au wakimleta kocha mwingine itakuwa jambo la baraka. Kwangu mimi kama KISUGU, kazi yangu ni kusupport ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kwenye standard yake.
Mbona baadhi ya waandishi wanakuambia kwamba tano za Yanga zamfuzisha kocha Simba? Hivi kweli tano za Yanga ndio zimemtoa Robertinho?
Au kuna jingine?
Kazi yao waandishi kuandika. Kwa hiyo kama wameandika, wacha waendelee kuandika, ndio taaluma yao hiyo imewapa. Lakini ninachoamini niwaambie tu, niwaibie siri tu, sio tano ndio zimemuondoa Robertinho kwenye Simba. Mpango ulikuwepo, viongozi baada ya kumchukua, hata wao kwa sababu tu hawezi kuzungumza mbele ya mic, lakini naamini kile kilichokuwa kinatokea kwenye pitch, japokuwa tunapata matokeo, lakini walikuwa hawajiridhishi nacho.
Kwa hiyo tano
Siku zote katika maisha kuna kitu kinaitwa asili. Simba tuna asili yetu, na ndio maana kuna baadhi ya wanachama wa Simba na mashabiki, Simba inashinda lakini akitoka pale kashika kichwa chini, kwa sababu Simba hajaiona kwenye asili yake. Kwa hiyo viongozi siku zote, hata sisi katika imani ya Kiislamu, ili ukitaka kufa lazima kwanza sababu ipatikane. Lazima umwe au ujikwae, uanguke, yani sababu lazima. Kwa hiyo inawezekana kuondoka kwake kulikuwa na kisababu, hakuna sababu zimepatikana. Brother, tunafungwa tano na Yanga inauma.
KISUGU, leo unakiri kwamba Simba ilikuwa haichezi kwenye asili yake.
Sijakiri hilo. Nimesema asili ya Simba, walichoamini Simba mpira kufanyaje? Kucheza. Na mimi nimesema mi kazi yangu ni kuisupport team, na mimi ninachotaka kikubwa ni pointi 3. Kumbe ndani ya Simba kuna wenzangu wanataka pointi 3 na boli lifanyeje? Litembee. Ni watu ambao mnatofautiana mawazo. Ndio uasilia wa maisha ya mwanadamu. Mawazo ya wanadamu hawezi kulingana, si ndio? Lakini tuwape kongole viongozi Salum Abdallah Tegen na Murtaza Mangungu, wamekwenda kusikiliza na kutekeleza matakwa ya wana Simba wengi.
kwa mliingia kwenye mfumo.
Sio, unanielewa ndugu yangu? Lakini niwaambie, Simba Sports ipo na itaendelea kuwepo.
KISUGU, Yanga wako kwenye tuzo za CAF Award ambazo zinafanyika Disemba 11 kule Morocco.
Kwa namna ambavyo mmecheza kaka season, unaona wanastahili kuwa timu bora zaidi kuliko nyie kwa saizi currently?
Ya, inawezekana kwa mtazamo ambao CAF wao wameamua kulifanya hilo. Si ndio? Kuna tunzo na kuna ubora. Ni vitu viwili tofauti. Leo tutoe tu mfano mdogo. Yanga amefungwa nani kwenye ligi?
Amefunga na F.
Ihefu bora kuliko Yanga?
Hapana.
Ihefu ni bora kuliko Yanga. Maana yake Ihefu ilikwenda kupata matokeo tu ndani ya dakika 90. Lakini huwezi kusema Ihefu bora. Kwa hiyo mtu anayepata zawadi kwa mara moja hawezi akaonekana yeye kuwa bora zaidi kuliko yule mtu ambaye anafanya uzuri siku zote. Mnakwenda kwenye graduation waandishi. Hamjawahi kuona kwamba mwanafunzi anachaguliwa kwa somo la hisabati amefanya vizuri? Na kuna mwanafunzi ambaye akaenda akawini masomo yote, hisabati kafanya vizuri, Kiswahili kafanya vizuri, English kafanya vizuri, ndivyo sivyo? Yaani ni maamuzi ya CAF ambayo wamechagua. Wameangalia wakaona kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, si ndio? Kwa maana ya CAF, nani kafanya vizuri? Wakatafuta wanne, Yanga akawemo. Leo mnaniuliza habari za Yanga yumo. Mbona mkuniuliza habari tu timu ndio mka daraja kwamba imo haimo Marumo? Mmeuliza hiyo? Wa Yanga. Marumo ameshuka daraja, hayupo kwenye tunzo.
Ipo.
Hakuna ubora unaopatikana kwa kupigiwa kura blaza. Haupo. Duniani hakuna ubora unaopatikana kwa kufanyaje? Kwa kupigia kura, haupo. Ubora ule ambao wa zawadi unakwenda kuelekea, ndugu yangu Kasim Pamba anatakiwa aipigie kura timu yake Yanga. Hakuna ubora wa namna huo. Kwa hiyo inawezekana wao wakaenda kupata zawadi katika tunzo, na ndio maana ukiangalia kwenye zile timu 8, timu 4 zimetoka klabu bingwa, timu 4 zimetoka shirikisho. Maana yake ameangaliwa alofanya vizuri shirikisho na alofanya vizuri klabu bingwa, si ndio? Hivi leo angesema tunachukua tu alofanya vizuri kwenye klabu bingwa wanane, Simba angekuwa yumo? Yumo. Kwa hiyo ubora wao utabaki kwa ubora wao, na CAF wamekwenda kuwachagua wao. Kikubwa ni kuwaombea, na waandishi, nendeni mkafanya kazi vizuri, nendeni mkawapigie kura.
Wewe upige.
Nendeni mkawapigie kura.
Wewe upige. Bwana Kisugu, sawa tumalize sasa. Najua mashabiki kama kila mtu amekaa kivyake vyake mtazamo wake. Mna mechi ya ligi kuu dhidi ya Namungo hapo, mna vitu vingi sana ambavyo mtakao mfanye. Lakini pia mwezi huu ndo mwezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Una neno lipi la kuambia mashabiki?
Kwanza nawapongeza sana sana mashabiki wote wa Simba Tanzania nzima, dunia kwa ujumla. Sana nawapongeza. Ni mashabiki ambao wanaonyesha dhahiri shairi wanaipenda timu yao. Pale ambapo walipokosea wanasema. Mmetoka kusema sasa hivi hapa, mmeniuliza. Watu wanataka viongozi wafanyeje? Wajiuzuru. Wanasema. Mashabiki wa Simba wako huru katika kutoa maoni yao. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa hili.
Kuna muda mlikuwa mnatembea na bakola ile, ole wako iseme vibaya. Leo unawapongeza?
Kusema vibaya nani?
Kuisema vibaya Simba.
Ni kweli. Sio bakola tulistahili kama una mashine hata mashine kutembea nayo. Unajua wakati wa vita kauli moja wanajeshi, sio kwamba wote tuwe na kauli hii moja. Slogan ya Simba nasema Simba nguvu. Ukimuona mtu katika nguvu moja anatoka ni Simba. Astahili kupigwa. Astahili kuchapa bakola.
Lakini hao walosema maamuzi tofauti na nyinyi ndio wamesababisha kocha akafukuza, kama ulivyosema uongozi umesikiliza maoni ya wengi.
Kwa hiyo tumpe nani pongezi katika hilo? Na ndio maana nikasema tuwape pongezi viongozi wa Simba. Baada ya mashabiki wa Simba kutoa maoni, wao wanakwenda kufanyaje? Kutekeleza. Hawa ni viongozi wasikivu. Sio, umeelewa vizuri? Lakini niwaambie tu wana Simba, tumepoteza mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tumepoteza pointi 3 na magoli 5. Haikuwa mashindano tournament, imekuwa ni ligi ya NBC. Ninachoamini ligi ni safari ndefu. Ligi ni marathon. Tuendeleeni kupeana support ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya nini? Dhidi ya Namungo. Ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo unajua Namungo atakuja total. Watakuja kutaka kuchukua point 3 dhidi yetu Simba Sports. Twendeni tukapambane, twendeni tukaipa support timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Shukrani sana, na mimi niwashukuru sana.